Live, somebody live. Hata iwezi enda. Maji ni mingi sana. Mambo live. Unaona? Hii ni Nairobi yetu. Unaona vile inakaa.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya, kuna mafuriko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa. Na kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, ni jiji ambalo limeathiriwa zaidi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba zaidi ya watu 10 walipoteza maisha yao hapo jana baada ya mafuriko ambayo yalishuhudiwa kwa zaidi ya siku mbili. Ni mvua ambayo imekuwa kubwa na kwa hivyo wananchi walipatikana kama hawajajipanga. Watu wengi walikwama barabarani, magari hazikuwa zinaenda. Pia vile vile magari ya usafiri yalikwama, wananchi mpaka wakalazimika wakakuja kuokolewa nyakati za usiku. Kwa kweli watazamaji wangu, ni kipindi kigumu, ni habari za kuhuzunisha, ni habari mbaya hapa nchini Kenya kuona ya kwamba kwa mara nyingine mvua ambayo inastahili kutuletea baraka imekuja pia na hasara. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na watazamaji, ni habari mbaya hapa nchini Kenya kusikia kwamba mvua kwa mara nyingine imekuja na maafa, imekuja na madhara. Mali mamilioni ya pesa watazamaji wangu imeweza kuharibiwa kwa sababu kuna magari mengi ambayo hapo jana yaliharibiwa yakabebwa na maji na sehemu zingine mbalimbali hapa nchini Kenya watazamaji wangu ambazo zimekumbwa na mvua kubwa. Mafuriko ambayo yanashuhudiwa kwenye hayo maeneo yanazidi kuleta uharibifu. Kuna daraja ambazo zimebebwa, magari hayawezi yakapita, na sasa wananchi wanaililia serikali ili ihakikishe kwamba hatua za haraka zinachukuliwa ili kuzuia madhara zaidi ama maafa zaidi. Kule jijini Nairobi watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi tayari shughuli za usafiri zimetatizika, maji yamejaa barabarani na kuna barabara ambazo sasa hivi watazamaji wangu kule jijini Nairobi wananchi hawawezi wakazitumia kabisa. Hapo jana, kulingana na ripoti ambazo tumezipata kutoka commissioner wa polisi kutoka kule jijini Nairobi, ni kwamba watu 10 tayari wamepoteza maisha yao, 8 walibebwa na mafuriko ama walibebwa na maji kutokana na hiyo mvua kubwa, alafu wawili walikufa wakiwa ndani ya magari yao. Wao walikaa ndani ya gari wakasubiri mvua itulie, mafuriko yapungue, lakini badala yake yale mafuriko yakawazidi, na wengine hata walikuwa wanabebwa na maji wakiwa ndani ya hayo magari yao. Kwa hivyo watazamaji wangu, kule jijini Nairobi sasa hivi shughuli za uokoaji zinaendelea na pia kuna miili ambayo inaendelea kuokotwa maeneo mbalimbali. Habari zingine ambazo tunazipata watazamaji wangu ni kwamba Mai Mahiu Suswa Narok Road sasa hivi imeweza kufungwa. KeNHA imefunga hiyo barabara kwa sababu pia ya mafuriko makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa huko Narok County. KeNHA closes Mai Mahiu Suswa Narok at Kedong Ranch due to flooding. The authority advises all motorists to use the Ngong Suswa Road as an alternative route. So watazamaji wangu, hali inazidi kuwa mbaya wakati hizi mvua zinaendelea kushuhudiwa, zinazidi kuleta madhara zaidi na pia zinaleta mauti, pia kuendelea kutatiza shughuli za usafiri. Sasa watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi, vile hii mvua imeleta maafa, imeleta madhara, imeharibu mali za watu hasa kule jijini Nairobi. Watazamaji wangu, nataka nikupatie fursa ujionee vile hali imekuwa hapo jana usiku na mpaka sasa hivi hali iko namna gani. Kabla sijakuwekea hizi video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Dhano ni stranded omera ma nyisi ni mwandu mana mar piny bana, yani ma nya timore magi an aneno ga e TV.
Mara kawuono anene live.
Anene wuo min ma aneno ga ma e TV kono nyoro nanene kaka gete. Ya?
Ing'e naparo ni karwa kacha cha kende kara ondiek.
Magi otanda jok mage.
Toma?
Sasa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Kwa kweli ni hali mbaya, wananchi wamepoteza mali zao, magari ambayo waliyanunua na mamilioni ya pesa yamekuja kuharibiwa na hayo mafuriko ambayo yalitokea hapo jana. Pia watazamaji wangu, haya maji ama haya mafuriko yaliingia mpaka kwenye nyumba za watu. Unatoka kazini jioni unakuja unapata ya kwamba nyumba imejaa maji. Sasa inakuwa hata kukaa kwenye zile nyumba inakuwa ni shida. Kuna watu ambao hapo jana, watazamaji wangu, hawajalala kule jijini Nairobi. Wengine wamelala kwenye nyumba tofauti kwa sababu makao yao yalikuwa ni mafuriko, hakuna amani na mvua ilikuwa inazidi kuwa kubwa. Kwa hivyo watazamaji wangu, serikali sasa hivi ndio inastahili kuhakikisha kwamba drainage systems zinatengenezwa pale jijini Nairobi ili kuzuia haya madhara zaidi in future. Drainage zikiwekwa vizuri, mafuriko hata ikikuja yatakuwa yako na njia ya kupitia. Lakini hii ni mambo ambayo watazamaji wangu imekuwa kwa kipindi kirefu, sio mafuriko ya mara ya kwanza kule jijini Nairobi, ni jambo ambalo limekuwa likishuhudiwa mara kwa mara. Lakini je, serikali imekuwa ikifanya vipi? Mbona inaonekana iko kimya, haitaki kulishughulikia ili swala kwa haraka kuhakikisha kwamba drainage system zimewekwa kwenye maeneo ambayo hasa imekuwa ikiathiriwa na mafuriko. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sisi letu ni kusema ya kwamba pole, na wewe sijui uko na maoni gani kuhusiana na hiki kisa cha mauaji, mafuriko ambayo yanazidi kuleta maafa na uharibifu wa mali maeneo tofauti hapa nchini Kenya, hasa kule jijini Nairobi. Na sijui mtazamaji wangu, maeneo ambayo wewe uko hali iko namna gani? Kumekuja mvua na ni mvua ambayo imekuja ya amani ama ni mvua ambayo pia imekuja ya uharibifu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.